Tumejenga Mwanakwerekwe, tumejenga hapa Jumbi, tumejenga Chuini, na sasa hivi ZSSF wanajenga Mombasa, lakini kuna vituo vya wafanyabiashara kadhaa katika mikoa yote. Matumaini yetu na matarajio yetu yametimia ya kuwawekea mazingira bora wafanyabiashara kama tulivyoahidi wakati wa kampeni. Lakini hatukuishia hapo. Tuliwaambia vile vile kwamba tutawawekea mazingira mazuri, lakini tutawawekea viwango vidogo vya kulipa ili waweze kumudu kufanya kazi katika masoko kama haya. Kwa hivyo leo nichukue fursa hii nirejee niliyoyasema jana. Wafanyabiashara wote watakaokuwa humu wawekewe viwango vidogo vya malipo ili waweze kumudu kulipa. Na la tatu, tuhakikishe kwamba wanapatiwa mitaji. Leo tunapozungumza hapa, zaidi ya bilioni 96 zimetengwa. Mwanzo zilikuwa 31, mwaka huu wa fedha 46, lakini kuna marejesho katika ile ya awamu ya kwanza ambazo zinaendelea kutolewa. Karibu tutafikia bilioni 100. Nadhani tumeshafikia katika kuwawezesha wafanya biashara na wajasiriamali. Lakini hakuna njia nzuri zaidi ya kuwasaidia zaidi ya wale ambao tayari wana shughuli wanazozifanya. Kwa hivyo ningependa wafanyabiashara wetu wale ambao hawajapata bado mitaji au mikopo hiyo ambayo haina riba, basi mjipange vizuri katika vikundi ili tuweze kukufikieni mfanye biashara zenu vizuri zaidi. Ushauri wangu kwa wafanyabiashara kwamba mlitunze soko letu hili. Ni soko zuri la kisasa kabisa, lakini linahitaji matunzo. Kwa hivyo sote tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha wale ambao wanalichafua soko letu tunawadhibiti. Lazima libaki kuwa zuri kwa kipindi kirefu kijacho. Wale ambao wanafanya biashara nje, maana watakuwepo watu, tukifungua tu hapa wataanza kuweka barabarani pale. Hao tusiwaruhusu, watu wote wawe ndani ya soko. Wale ambao wanafanya biashara pembezoni mwa barabara, sasa iwe basi waingie katika masoko.